Ni bomu la petroli lililoibua taharuki katika eneo la Timbwani huko Likoni. Yadaiwa kwamba watu wasiojulikana waliwarushia wapiga kura waliokuwa kwenye foleni bomu hilo, lakini kwa bahati nzuri likakosa kulipuka ilivyokusudiwa. Shughuli ya upigaji kura ilisitishwa pasiwe na yeyote aliyetaka kurejea katika kituo hicho. Huku baadhi wakitafakari kiini cha tukio hilo, shughuli ya uchaguzi pia iliathiriwa katika maeneo ya Mtongwe baada ya kundi moja la vijana kuibua zogo. Uchaguzi pia ulikosa kufanyika katika vituo vingi mkoani Pwani kutokana na kutokuwepo kwa vifaa vya kupigia kura pamoja na makarani. Wajumbe kadhaa pia wamejiondoa kwenye uchaguzi huo kwa madai kwamba shughuli hiyo haifanyiki kwa njia ya haki na usawa.
What we have witnessed in Mombasa is a shameful display of open attempt to rig the elections.
Huko Bungoma na Kakamega, baadhi ya vituo vilisalia wazi na vingine hata kufungwa mapema kutokana na idadi ndogo ya wapiga kura. Fauka ya hayo, yadaiwa kwamba waandalizi wa zoezi hilo walikuwa wakifanya mikutano na maafisa wa vituo mbalimbali na kisha kutangaza kuwa mtu fulani wa fulani ameteuliwa, hali iliyoibua kero, huku baadhi ya wajumbe wakilalama kuwa maamuzi hayo hayakuwa ya haki kwa kuwa hawakuwa wameshiriki kwenye uchaguzi.
You people go out, talk, be aggressive, eh? Wacha uoga.
Mjini Kisumu hali ilikuwa hiyo hiyo, huku vituo vingi vikikosa kuwapokea wapiga kura. Mjini Nakuru idadi ya wapiga kura pia ilikuwa ndogo mno, huku viongozi wa ODM wakitakiwa kuendeleza shughuli hiyo kwa amani bila ubaguzi. Aidha, macho yote sasa yanaelekeziwa chama hicho kuona viongozi watakaoteuliwa tayari kuendesha gurudumu hili hadi kwenye uchaguzi mkuu, hasa wakati huu ambapo chama hicho kimeonekana kuyumba baada ya baadhi ya wanachama wake kukiasi. Zubeda Koome, KTN Leo.